Wabunge wa Chama cha Mapinduzi muda wote wanaposimama wanaonyesha kwamba swala la muda sio jambo kubwa sana kwao, lakini ni muhimu sana tukubaliane kwamba leo kwa mfano tumeshiriki wadau walioitwa kuja kutoa maoni, lakini wengi waliotajwa ni zile taasisi ambazo ni mahususi, lakini na watu wengi waliokuja ni watu hapa Dodoma. Lakini ungewaambia watu watoke Geita ambao wameathirika kwa muda mrefu na madini haya na madhara mbalimbali, wangekuwa na maoni tofauti na wangeweza kusema hali halisi ya hisia zao kwa kadri yanavyoisha, kwa sababu ya muda hawakuweza kufika. Ungewaita watu wa Tarime kule Nyamongo, wangekuja hapa, wangeonyesha namna ambapo wameathiriwa na uwepo wa maeneo yale.
Taarifa.
Sasa kwa sababu ya muda pia hawakuweza kufika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye ibara ya 5 kifungu cha kwanza kumekuwa na mjadala tangu jana na hata sheria zilizopitishwa juu ya kukabidhi madaraka makubwa kwa rais. Sio kwamba rais haaminiki, lakini bahati nzuri rais tulionaye Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, matendo yake mengi ambayo yanafanya yanaonyesha kwamba marais wanatofautiana sana, na ndio maana tukasema ni muhimu jambo hili la kukabidhiwa majukumu haya makubwa likawa na upana wake, ikawa ni serikali kwa ujumla wake. Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, kwa mfano haya maamuzi ya leo ya mswada mabadiliko mbalimbali ya sheria, utaona huyu ni wa Chama cha Mapinduzi na amekuwepo serikalini kwa muda takriban miaka 20, lakini baada tu kuwa rais maamuzi ambayo anayofanya yanatofautiana sana na wenzake wote waliomtangulia. Kwa hiyo ina maana ukiacha majukumu haya akawa nayo rais peke yake, anaweza kaja mwingine akafanya mengine mabaya tofauti na hapa tunafanya leo. Kwa hiyo ukajikuta kila siku bunge hili ni kuleta mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko kwa sababu mtu ameamua. Kwa hiyo walikuwa wanapendekeza ni muhimu nguvu hizi kubwa zikapunguzwa. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la makenikia ambalo limezungumzwa, tumesema kama mlisema tuunge mkono, tukasema sisi hatuna taarifa, hatuna ile sheria, sisi tumeiona baada ya kuleta mswada huu. Lakini mheshimiwa, unaona kuna mabadiliko ya sheria hapa. Sasa tungependa kujua wale watu ambao wameshatajwa kwamba walihusika kwenye ufisadi wa madini, akina Muhongo na wenzake, hii sheria inabadilika, maanake kuna maeneo ambayo yalikuwa na ukakasi yalipelekea viongozi hao wakafanya maamuzi kutumia sheria na mikataba iliyopo. Sasa sheria inabadilika, lakini wao wameshapakwa matope, wameshaonyeshwa kama ni watu ambao sio waadilifu, na wenyewe nafasi yao iko wapi katika jamii hii? Hilo jambo lilikuwa ni muhimu sana likasemwa katika mambo haya. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala la asilimia 16 mpaka asilimia 50 ya ushiriki wa serikali kwa maana kupata share. Lakini tungependa kujua hii share ya asilimia 16 inahusu wachimbaji wadogo wazawa au na wageni, utofauti wake ukoje? Je, hii asilimia ina apply kwa watu wote wawili, wazawa na wageni, au kuna asilimia nyingine itatengwa, au wazawa wamesamehewa kwa sababu hawana mitaji, hawana teknolojia na mikopo yao huenda huwa ni midogo kuweza kufacilitate uchimbaji huu ambao unafanyika? Kwa hiyo tungependa pia tukalifahamu hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine muhimu ambalo nataka lizungumzwe hapa ni fidia. Kwenye maeneo ya madini kumekuwa na tatizo kubwa kwamba wananchi wa kawaida wazawa wanagundua au wanakutana na madini katika maeneo yao, lakini anakuja anafidiwa, analipwa fedha kidogo na fedha inawachanganya, wengine wanahama kwenda maeneo mbalimbali, wanajenga nyumba na baadaye anauza. Lakini anapogundua amemaliza fedha zake na akaendelea, uchimbaji unaendelea katika eneo lake lile. Na Mheshimiwa Profesa Kabudi amesema kwamba kule mlimani mwananchi aliuza eneo akauzia serikali ikajenga chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini alipomaliza fedha zake akarudi kuja pale, anaona chuo kipo, watu wananufaika, akaamua kuishi kuzunguka eneo lile, wakamruhusu akaishi mpaka amekufa, ndio akawa amepotea. Sasa tungependa mfano sio mzuri sana, kwa sababu ni kudhalilisha utu wa mwanadamu. Ni kwa nini kusiwe na utaratibu au sheria au kifungu ambacho kinaonyesha kama mwananchi atakuwa na eneo lake ambalo lina dhahabu, asilimia 1 au ngapi ipatikane ili na yeye aendelee kufaidi madini yale mpaka mwisho wa uchimbaji wake, kwa maana ya kizazi na kizazi. Hiyo itaondoa malalamiko na ugomvi kati ya wananchi na wawekezaji katika maeneo husika. Yaani huwezi kuwa unashinda njaa na wakati kuna madini hapo na wewe.